Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema?
Alhamdulillah.
Habari za Zanzibar?
Tunashukuru Mungu. Zanzibar amani inatawala kwa kweli.
Mna ule msemo wenu mnasema kwamba Zanzibar ni salama atakaye na aje. Maana yake nini?
Tunasema kwamba Zanzibar ni njema, ehe, atakaye na aje. Maana yake hasa kwamba Zanzibar hakuna ubaguzi na Zanzibar maana yake ni salama, iko njema kabisa, na ndio maana unaambiwa Zanzibar ni njema, atakaye na aje, kwa maana ya Zanzibar hakuna ubaguzi wa aina yoyote.
Mtu yeyote anayetaka kutembelea Zanzibar aje.
Ya, mtu yote anataka kufika Zanzibar aje, na kawaida ya Zanzibar manake hivi ni visiwa na visiwa vina fursa zake kama visiwa na zipo nyingi tu fursa. Kwa hiyo unapofika Zanzibar utakutana na zile fursa na hasa hasa yale marashi ya karafuu ya Zanzibar.
Ya hapa Zanzibar.
Kwa sababu marashi ya karafuu ya Zanzibar manake huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote, ni Zanzibar. Na utakumbuka kama nilivyosema, visiwa vitabakia kuwa ni visiwa. Visiwa vina fursa yake. Kwa mfano ukija kwa Zanzibar manake kuna zile fursa za kipekee kabisa hasa za kiutalii ambazo zinapatikana ndani ya visiwa hivi, na mfano hai tunaweza tukachukua hata Beti la Jaibu. Miongoni mwa fursa ambazo zipo ndani ya visiwa hiki ni Beti la Jaibu. Ile ni fursa ya kipekee kabisa, hata ukiangalia ulimwengu mzima hakuna hivi sasa hivi Beti la Jaibu lipo Zanzibar, ni pekee kabisa.
Sawa bana, Zanzibar wanasema kuna vivutio vingi sana vya utalii, lakini tukija kwa upande wa michezo pia kuna vivutio vingi, kwa maana kumekuwa kuna wachezaji wengi sana kwenye sasa eneo la kiungo, kumekuwa kuna viungo wengi sana wazuri, tukimzungumzia Feisal Salum Abdallah, tunamzungumzia Mudathir Yahya Abbas, lakini pia tukiwazungumzia kina Abdi Kasim kipindi hicho. Kwa upande wako, upande wa michezo Zanzibar upoje?
Kwanza kwanza nataka nikumbushe tu jambo kwamba kama nilivyosema mwanzo, Zanzibar kama Zanzibar itabakia kuwa Zanzibar, lakini Zanzibar ina fursa nyingi kama tulivyosema. Lakini tukizungumzia suala la ishu ya michezo kama ulivyosema kwamba kuna vipaji vingi, tutakumbuka Watanzania wenzangu kwamba akina Feisal yao wote wametokea hapa, Feitoto hao wametoka Zanzibar na wengineo walikuwa hapa, ndio chimbuko hasa. Kwa hiyo tukizungumzia fursa za michezo Zanzibar zipo kubwa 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 sana, lakini kikubwa ambacho nakiona sasa kinachohitajika ili kuendeleza hizi fursa ni kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa viongozi wetu, wakaweza kutengeneza mazingira mazuri kwa wananchi wao, ili kusudi hizi fursa sasa zisimamiwe na ziendelezwe katika ule mustakabali mzuri ambao unahitajika, na mwisho wa siku wananchi na taifa zima tuweze kunufaika na hizi fursa.
Sawa bana, Young Africans juzi kati hapa walimtambulisha mmoja kati ya watoto wenu, naweza nikasema hivyo, mmoja kati ya wachezaji kutokea visiwani Zanzibar ambaye ni Shehani Ibrahim kutoka JKU. Kwa upande wako JKU pamoja na Shehani, maisha yao labda au kwa vile unavyomfahamu?
Sijafahamu maisha yao unamaanisha nini, lakini kwa ujumla tunataka niseme kwamba ni kweli Shehani ni mwana wa Kizanzibari, mwana wa visiwa hivi, na ni moja kati ya wanamichezo ambao walitokea ndani ya kikosi cha jeshi la kujenga uchumi Zanzibar kwa maana ya JKU. Kwa hiyo na amejenga picha nzuri kabisa kati ya JKU na visiwa hivi vya Zanzibar. Na kwa sasa nadhani tunaona kwamba amefika Yanga. Na Yanga mimi mwenyewe naweza nikasema ni mpenzi wa Yanga. Mimi ni mwana Yanga, ni mwananchi. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kwa kweli nayo, na ndio maana nikasema kwamba kuna kila sababu ya kuweza kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini licha ya kumuunga mkono sasa na wao kama viongozi kuweza kuzisimamia fursa ambazo zipo ili kusudi wananchi na taifa letu tuweze kunufaika navyo.
Kwa hiyo Shehani Ibrahim unamtazamia kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Yanga pamoja na ushindani wa nafasi uliopo, ushindani wa namba kikosini?
Kabisa, yani hiyo haina shaka. Haina shaka wala sina wasiwasi wa aina yoyote Shehani kwamba anaweza akafanya mazuri mengi na makubwa, na namtazamia anaweza akapindukia hata walioyafanya akina Feitoto kabisa yani. Kwa sababu kama tunavyosema vile ni vipaji, na kama ni kipaji maana yake kinahitaji kuendelezwa. Imani yangu kwamba watu kama akina Shehani na wengineo ambao wataibuka, tukiwaendeleza na kuwasimamia vizuri, Basi wataibuka na vipaji vizuri zaidi na watakuwa wazuri zaidi ya waliopita kama wakina Feitoto na wengineo.
Leo kuna mechi kati ya Zanzibar Heroes dhidi ya Kilimanjaro Stars. Kwa upande wako kwanza unatazama ni mechi itakuwa ni mechi ya namna gani?
Kwanza huu ni mchezo wa kipekee kabisa, na kwa sababu umepata fursa ya kipekee na naamini hii itakuwa tayari mechi hii itakwenda kuweka historia kubwa sana, kwa sababu mchezo huu leo unachezwa katika ufunguzi maalum wa kiwanja hichi cha Amani Stadium ambacho kipo ndani ya visiwa hiki vya Zanzibar. Kwa hiyo mchezo huu utakwenda kuweka historia, lakini hata Wazanzibari wenyewe leo hii tunaweka historia kwa mara nyingine kabisa katika kiwanja hichi, na historia hii itakuja kuendelea kukumbukwa hata rais wetu atakapoondoka madarakani. Kwa hiyo mchezo huu leo naamini kabisa utawavutia wengi, mchezo huu utaweka historia, na mchezo huu naamini kabisa utakwenda kuleta challenge ndani yake.
Matokeo kwa upande wako unadhani labda yatakuwaje?
Matukio nategemea yatakuwa mazuri kwa sababu mechi hii wote ambao tunacheza mechi manake ni Watanzania. Kwa hiyo kama ni Watanzania, Watanzania ni wamoja na lengo letu ni moja, na hata viongozi wetu tukiwaangalia mantiki yao ni hiyo hiyo. Kwa hiyo imani yangu kwamba matokeo yatakuwa mazuri, naamini wote hao watakuwa washindi kwa sababu wote ni Watanzania. Kabisa.
Kwa hiyo yeyote atakayeshinda safi.
Yeyote atakayeshinda ni safi kwa sababu kama nilivyosema wote ni Watanzania. Kwa hiyo hakuna sababu pengine labda tukisema kwamba huyu kashinda huyu hajashinda tena tukaanza kuweka tofauti. Wote ni Watanzania.
Bana kule
Tuna kila sababu ya kuweza kuungana mkono ili mwisho wa siku soka letu liweze kuendelea.
Bana, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia kila laheri huko ndani uendako kwenda kuangalia mtanange.
Asante sana, lakini labda tu nimalizie tu kwa kutoa wito kwa Watanzania wenzangu. Fursa kama hizi ni za kipekee. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwanza kwa Watanzania wenzangu, hii ni neema ambayo imeingia. Tumeona baada ya changamoto chache, lakini mwisho wa siku rais wetu ametutengenezea mazingira mazuri, na ndio maana nikasema tuna kila sababu ya kuweza kumuunga mkono. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wenzangu, tuweze kuvitunza hii miundombinu ambayo tunaletewa na tunatengenezewa mazingira mazuri na viongozi wetu, kwa sababu hii ni kwa faida yetu. Viongozi leo wapo, kesho hawapo, lakini wananchi bado wataendelea kuwepo, na kiongozi kila atakayekuja kwa muda wake ataondoka, lakini mwisho wa siku anatuachia. Kwa hiyo sisi kama wananchi tuendelee kutunza miundombinu hii na tuwaunge mkono viongozi wetu ili watuletee maendeleo zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru.
Bwana, hapa ni kutokea katika visiwa vya Zanzibar na hapa ni nje ya uwanja wa Amani, hapa uwanja ambao umefanyiwa ukarabati mkubwa na unavyoonekana kwa sasa mambo ni mazuri, na hapa nje wamejaa mashabiki wengi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuangalia mchezo huu ambao utachezwa kuanzia mishale ya saa 2:15 usiku. Enjoy.